Hello, the Lucky Mum family. Welcome to our live stream. In case you are new here, just feel most welcome. This is the right place to be. My name is the Lucky Mum Debra Nyanchoka. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia, and mostly I create awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do help those domestic workers who are stuck in the Middle East. If you are facing any challenge, you can just reach me out. My number is 0727 846 930. That is my number. If you want to talk to me, you can just reach me out through WhatsApp. So guys, I just want to thank the Lucky Mum family that we are doing amazing. God bless you. And let us remain united. As per now, I'm sad. Yesterday I was very happy since Rachel came back home. You have seen the way Nico excited. It is good to put a smile on somebody's face. We did it and God also intervened. So there's a video I shared on Friday. Ilikuwa inaelekea weekend. But nikasema let me share, maybe it can bring change. Huwa napokeanga simu saa zile niko live nashindwa vile kutaenda. So kuna huyu msichana, baadhi ya wasichana wadogo wanapitianga shida sana na hao mabosi huwa wanawapiga sana. So I shared this story of Mwanaisha Mueni. Huyo msichana alikuwa amechapwa sana na bosi wake na akanililia, akaniambia niweze kumsaidia. Walimchapa wakamfungia kwa room. Up to now as we speak, bado ako kwa room, wamemfungia tu bado. Na imeniumiza sana. Sometimes kuna vitu zingine huwa yani ninashindwanga nitafanya nini, because unapata mtu anakutrust kuwa maybe nikiambia like mom naweza kusaidika. Saa zingine hiyo msaada inakuwa delayed. So huyu msichana boss wake alikuwa anampeleka nje kufanya fanya kazi. Niliwaambia watu au mabosses, kuna wengine mtu anakuuzauza ufanye kazi kwa manyumba. Ni msichana tu mdogo. So like ni kulemewa lemewa, but huyu boss wake pia mwanamke ampendi. Sijui kama kuna watu wameface rejection penye wanafanya kazi. Like sasa huyu msichana, huyu boss wake ampendi kabisa mama. Anaweza anza kumpiga wakati wowote vile amejisikia yeye mwenyewe. Sasa hiyo siku ya Friday amepigwa sana, wakamshirikiana na bwana yake. Bwana yake alikuwa anamkanyaga shingo hapa. Alikuwa anajaribu kunionyesha hapa hivi, unakanyawa mpaka viatu zinajichora kwa shingo. Amepigwa, mkono umefura, amekatwa kidole ya mguu. Walimsukuma hadi wakamu, yani sijui mlango ndio ikata hiyo kidole yake. So I was like, kwani hii ni unyama ya aina gani? Na ndio nikasema wacha nijaribu vile nitaweza, nione kama naweza kumsaidia kupata msaada. Nikajaribu kutafuta bosi wake. Nikatafuta bosi wake nikamuuliza nini inaendelea, that this lady, why have you beaten her like this? Akasema huyu msichana anataka kuua bibi yangu na watoto, we are living in fear. Imagine ukiona mwana ni msichana mdogo sana, by the way Waarabu wanaweza kufanyia tu kitu yoyote. So wakasema sisi hata ndio tunakaa na uoga, huyu msichana kwanza anatutishia. Imagine, nakwambia Mwarabu anaweza sema kitu yoyote ile yenye itafurahisha masikio yake ama mdomo wake. So nikasema kama msichana anawatishia mnaogopa, mbona msimtoe kwa nyumba yenu? Akasema hawezi kumtoa kwa nyumba yao mpaka walipe 16,000 Saudi riyals. So unashindwa basi. By the way, kuna mateso mengine mtu unapitia hata unashindwa kuelezea watu. Kwani kunaenda aje? Huyu mtu umesema anapiga bibi yako na watoto. Imagine msichana mdogo sana hati anapiga bibi na watoto. Huyu bwana yake sasa anajaribu kujidefend. Nikamwambia basi si umrudishe kwa ofisi kama anapiga bibi yako na watoto. Hapo sasa kwenda kujibu. Agent wake ni madamu mwingine anaitwa Hawa. Damaris anasema hi like mom, enyewe huyo msichana amepitia magumu. Hao ni wenye wanamjua.
Unajua mimi kuna watu pia walikuja kwa inbox yangu wakaniambia tulisafiri na yeye, Hawa hawezi kukusaidia. Hawa ni madam ameown hiyo agency inaitwa Trispa. By the way, nimeshapeana information zao hapa. Kenyan agency inaitwa Trispa Company Limited. Madam Hawa ndio agent na namba yake ni 0788649109. 0788649109 ama 0790244716, 0790244416. Yeye alimwambia hawezi msaidia, atafute hiyo 16,000 Saudi riyals ndio aachiliwe kutoka kwa hiyo nyumba. Huyo msichana bado ako kwa room as we speak right now. Vile bado tunaongea saizi ako kwa room. Ajui her fate. Sasa kitu wanamwambia huyo Madam Hawa, wanamwambia ati aniambie nitoe video kama anataka kusaidiwa. Unaona? Ati nitoe video kwa TikTok ndio wamsaidie. Na huyu ni msichana amelia, watu wa group yako wamesema huyo msichana amelia kwa muda mrefu na hajasaidika. Sasa wao wanataka tu jina yao ifunikwe, jina ya Trispa Agency ifunikwe. Ikifunikwa, huyu msichana aendelee kuteseka kwa ile nyumba. Lucia anasema hii pigie 99, anasema location yenye yako and she will be rescued by police. Hey, wa kila siku vituko Saudi, Mungu ampiganie. So unajua sasa sisi hatuwezi give up. We decided like tutamsaidia as the Lucky Mum family na that is what we are doing. So naomba tu watu wa the Lucky Mum family wapige hii namba ya Madamu Hawa. Huyo Madamu Hawa ndiye amemfanyia imekuwa ngumu. Na asaidie watu wake. Kampani yake inaitwa Trispa Company Limited. Huyo Madamu Hawa namba yake ni 0788 649 109 ama 0790244716. Hiyo ni namba ya Madam Hawa. Then ofisi ya Saudi Arabia inaitwa Omar Mohamed. Omar Mohamed namba yake ni +966 +966 508 266 647. So nataka kuandika hizi namba vizuri hivi bila kuweka story mingi. Boss number, au mabosi ndio wamempiga sana. Just try to ask them kwa nini wanapiga huyo msichana? Huyo msichana amewafanyia nini? Ama wanataka kumuua and the man they are demanding, nani atawapatia? Because msichana ananunuliwa na yeye ajui kama ni agents anapewa pesa, sio yeye. So boss namba yake ni +966 59 388. Hiyo ni ya baba. 388 8876 8876. Huo ni baba wa hiyo nyumba. Ndio alikuwa anamkanyaga kwa shingo na hizo viatu na kumpiga na mti wa brush. +966 593 88 8876. That is the number. And then bibi yake namba yake ndio hii. +966 598 598 974 974 545. Hizo ndio namba za bosses wake. Favor anasema acha Mungu amlinde Eliza, acha Mungu amlinde popote alipo. Waarabu wengine ni wanyama. God will never abandon her. Like mom, be blessed always my sister. Amen. Tafadhali nisaidie kutafuta hao mabosses. Just remind them huyo msichana pia ako na familia yake. Wamempiga ya kutosha. Na wale wasichana wadogo, by the way, Bosses wengi wanataka wasichana wadogo ndio watawatandika. Huyo msichana ameumia sana by the way. Na sasa ile pressure anapewa mpaka anaambiwa like mama wamesema utoe ufute video ndio wanisaidie. Hakuna mtu atakusaidia. Usiwahi nipea kazi uniambie alafu baadaye uniambie futa video. I'm just requesting watu wa The Lucky Mum Family, pigia huyu madam anaitwa Hawa. Hawa, mpigie muulize mbona huyu msichana amepiwa sana na amenyamaza. Kwa nini huyo msichana ameteswa hivyo na amenyamaza? Because tuna expect kuwa agent ndio watatetea watu wao. Na unajua agents they don't cooperate. Mtu anaona mwenzake ako na shida, alafu akiletwa kwa mtandao ndio anaanza kumpea vitisho baridi. Hakuna siku nitatengeneza video nikae chini. Hata mimi nakuanga na kazi yangu ya kufanya by the way. Ninakuanga na kazi yangu ya kufanya. Hakuna vile mtu atakuja aniambie ako na shida, nitafute agent akatae kujibu message, nitafute boss, boss alete story zake. Unajua hao Waarabu wanakuanga na maneno. So wanasema huyu msichana anataka kupiga bibi na watoto. Wewe unaweza kubali mtu mwenye anapiga bibi yako na watoto tena akae kwa nyumba yako? Na vile tunawajua wale watu. Huwezi anza kupigana na wao na ukae kwa nyumba yao. So wanatesa huyu msichana, ni mdogo sana, wanamtesa. Anaweza piga aje watoto nyumba mzima na mama mpaka baba? That is one way ya kujidefend. Huyu msichana anapitia shida na ni sisi tutasimama kama The Lucky Mum Family penye tutaweza tuweze kumsaidia. So guys, I'm just requesting kama uko mahali popote pale penye uko, tafutia huyu madam anaitwa Hawa. Though nimeona kutoka comment section pale TikTok, hata hapa Facebook nimeona kuna watu wamekuja inbox yangu wakaniambia Hawa hawezi msaidia. Of which alimwambia video itolewe ndiye amsaidie. I'm not working under conditions. Personally, mimi siwezi fanya kazi under conditions like agent amesema utoe video ndiye amsaidie. The same same agent nimemtafuta amekataa kujibu messages, amekataa kuchukua calls. Then akiwekwa kwa mtandao anasema video itolewe. Mimi hakuna mtu ameniajiri nikae tu chini nitengeneze video alafu ni baadaye nifute. Siwezi futa video nikishaweka. That means I'm not sure of what I'm saying. That is why ninaacha hizo videos hapo. Nikitengeneza video inabaki hapo. Mtu asaidiwe, asisaidike, hiyo video inabaki hapo kama kumbukumbu. So siwezi weka video nikae tu chini natafutia mtu msaada alafu then agent aanze kupeana conditions. Ati utatolewa kwa hiyo nyumba upelekwe kwingine, na huwezi pelekwa kwa nyumba nyingine kama hiyo video haijatolewa. Hizo ni vitisho baridi. Wewe anybody atakuja kutafuta msaada kwangu ujue tu nikitengeneza video sitawahi toa. I'm not ready to sugarcoat anything. Kama mtu ni mbaya ni mbaya, kama mtu hajasaidiwa hajasaidiwa. Na hivyo tukifanya hivi nawaambia tutasaidia watu wengi. Kuna agents anasema tu like mom, mimi ukiona kesi yangu usiniweke kwa mtandao, like nikitafuta agent na nimwambie mimi ni like mom na nimepewa kesi na msichana wako, anasema hapana, let me follow, let me do a follow up. Juu anasema tu haina haja ya kuweka kwa mtandao kama mimi niko ready kusaidia. Na kuna wengine wanaweka kwa mtandao kwa sababu they are not willing. Huyu msichana amepigwa, amefungiwa kwa nyumba, anaombwa pesa yenye hana. Yeye mwenyewe hakupokea pesa. Pesa ilipeanwa kwa agent. Sisi tunasikianga ati tulinunuliwa pesa. But hizo pesa hatukuziona. So they are supposed to ask yule mtu mwenye walipea pesa yake, sio mfanyikazi. Mfanyikazi yeye ameenda kuchapa kazi. So guys, I'm just requesting tupigie hao mabosses. Tafadhali. Tupigie hao mabosses wa release huyu msichana, wamfungulie kutoka kwa hiyo room penye yako. Ako kwa room na ako na simu yake na charger pale. Tunaongea tu na yeye, lakini nimeona tu ni kama tukiendelea kunyamaza maybe hawezi kusaidika. Ni vile ilikuwa weekend na nimejua leo ofisi za Kenya zinafanya na za Saudi Arabia zinafanya wakati mmoja. So tujaribu tuone kama anaweza saidika. Ninajua kuna DCI wana watching hii show. Na mimi kwanza I want to appreciate their work so much because the moment wanaona nimepost hapa hizi numbers na wako wengine wako Nairobi, wanaanza kutafuta hao ma agents. That is the only way. Usingoje uambiwe, ukishaona kesi tumeweka hapa, tafuta hao ma agents. They are supposed to be responsible for their clients instead ya kuangalia watu wakiteseka.
Yeah. So guys, mi nataka kumaliza hii show, at least nipatiane watu chance. Kama unaweza kuwa umeguzwa na hii story ya huyu mwanadada. Huyo msichana anakaa mdogo sana, ndio hata ninashindwa sasa ninaweza ingia aje hapo nimsaidie. But ni vile tu nimesema acha nikuje kwa The Lucky Mum Family. Najua tu tukiwa watu wengi we can bring a change. Na tusingoje tuseme oh, serikali itakuja kufanya, embassy itakuja kufanya. We can start, itatufikia tu huko mbele penye tutakuwa tumefikia. Ni vile we want to make this world a better place for everyone. Tusione watu wenzetu wakiteseka alafu tunanyamaza. So that is my opinion for today. But nawaombea tu mema watu wa The Lucky Mum Family, mbarikiwe kabisa. Na Mungu azidi kuwainua. Mungu azidi kuwainua siku zote. So ninataka kumaliza hii show. In case ukitaka kuongea na mimi, namba yangu ni 0727846930. That is my number. If you want to talk to me, unaweza ni reach out uongee na mimi. If you are facing any challenge, just talk to me. Kuna watu wanajiita The Lucky Mum, Debra Nyanchoka, they are giving their numbers, they are calling people because mimi ni mtu wa biashara. Maybe anakuambia oh, nimeenda sijui kuchukua mchele sijui wapi, because they are following me and they are like monitoring spirits. Wanaona kitu nafanya, that is what they use to con my fans. I'm not going to like that. If you want to talk to me, kama unataka tuseme mimi nauza mchele na sukari, ukitaka nitafute kwa namba yangu, niko tu na namba moja, mimi sina namba mbili. Namba yangu ni 0727846930. That is my number. Ukitaka kuongea na mimi nitafute kwa hiyo namba, so that to avoid watu kukoniwa. Na kama unataka kunitafuta kwa Facebook, hakikisha umefika kwa page yenye iko na blue tick. Hapo ndio utanipata. Kama ni TikTok, uende kwa The Lucky Mum Debra Nyanchoka, utanipata pale. At least I'm trying my best nione that my fans, they are not becoming victims ya wale watu wenye wanakoniwa. Niko na page moja na niko na namba moja tu, sina namba ingine. Ukiona mtu akipeana namba ingine apart from the one I've shared, that is not me. So nimeona watu wakishakoniwa, that is when they come to my inbox. Mtu anaanza kuniuliza maswali yenye sijui. So hakikisha when you are talking to The Lucky Mum ni mimi. If you want to request for a video call, you can request and see if I'm the one. So guys, I'm praying that through this sharing tunaweza saidia Mwanaisha. Huyo msichana amepigwa mpaka ile unashangaa kwani kunaenda aje. Sijui wamemfungia kwa nyumba apona pone. Sijui hawataki kumtoa watu wamuone vile wamemchapa. That is now the problem. Sijui what they want. But I'm praying that all goes well. So guys, thank you so much. See you in the next show. God bless you.